Watabadilisha matokeo haya mwisho wa siku. Haya basi, sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Shujaa Collins Injera amesema kwamba timu ya taifa ya Kunradhi, mchezaji wa timu ya taifa Shujaa Kenya Sevens ama ukipenda Shujaa Collins Injera amesema kwamba timu hiyo huenda ikarejea tena kwenye msururu wa raga wa dunia baada ya kutoka ama kudondoka baada ya kushindwa kuandikisha matokeo mazuri. Timu hiyo kwa sasa ipo nje, lakini iwapo Kenya itawekeza zaidi kwenye wachezaji chipukizi kama hawa ambao wanacheza katika mechi za Nyayo, huenda Kenya ikarejea hivi karibuni, na muda ambao tulitarajia kurejea kuwa mrefu utakuwa umefupishwa iwapo tutawekeza zaidi kwa wachezaji chipukizi.
Sad, sad state of affairs when we were relegated. But I think if we plan ourselves well in terms of development, and now starting from the grassroots level, like you said, we start from here. It doesn't start from the national team. I think once we keep those development structures alive and keep investing in those development structures, I think we should be able to get back in the season. And I think for now, what we need to do now is get a younger side who are going to be there for the next kind of 4 years, so that they can be able to gel together and play together, so that they can be able to form that bond and that team energy that's needed.
Haya.